Kukukaribisha ni desturi yangu tangu na tangu, mtazamaji wa Bongo Brush, na hapa upo na Uncle Brush, naamini hakuna kinachoharibika. Kolabo ya Bongo Brush na Uncle Brush haiwezi kukamilika bila kuwa na mtazamaji wa Bongo Brush. Mtazamaji wa Bongo Brush ni wewe hapo ambaye unatazama video hii. Mtazamaji, nikukumbushe kabisa kabisa, ili uwe mwanafamilia kindakindaki wa Bongo Brush, uingie kwenye kolabo ya Bongo Brush na Uncle Brush ni kusubscribe. Hapa kusubscribe ni ombi kabisa kabisa kutoka kwa Uncle Brush ili uwe mwanafamilia, lakini pia ni sapoti kubwa sana ambayo unakuwa umeifanya ndani ya mjengo huu wa Bongo Brush. Mtazamaji, kusubscribe channel yetu ni muhimu sana kwa sababu unakuwa umetusapoti pakubwa. Subscribe, turn on notification ili tuende sawa. Nikuelekeze kwa uchache sana, nitumie muda mchache kukuelekeza namna ya kusubscribe. Naamini utaelewa na utafanya hivyo ili tuende sawa, tuone tumeandaa nini leo siku ya leo. Kusubscribe mtazamaji ni hapo kwenye video yako, chini ya video yako kidogo tu hapo ubavu wa kulia ama upande wa kulia mwa simu yako pameandikwa neno subscribe. Hilo neno lipo kwenye kivuli kidogo tu hapo, limeandikwa subscribe. Unaligusa ama unalibonyeza hilo neno. Ukiligusa litakuletea kialama cha kengele. Basi hicho kialama cha kengele utakibonyeza ili nini? Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka hewani. Mtazamaji wa Bongo Brush, naamini umefanya hivyo na tunaenda wote hapa hapa ndani ya mjengo. Hapa hakuna kinachoharibika kwa sababu uko ndani ya mikono salama ama upo katika mikono salama. Karibu mpenzi mtazamaji, tuende na hichi tulichokiandaa. Baba Levo unamjua wewe? Huyu Baba Levo leo tunaye katika Bongo Brush, tunatiririka naye leo. Baba Levo alikuwa na mkutano wa wanahabari. Baba Levo huyu ambaye amejizolea jina kutokana na aina yake ya uongeaji, aina yake ya ufikishaji, ambaye pia Baba Levo ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, hits kibao, amapiano, ameogelea sana humo kwenye amapiano. Baba Levo ni msanii mkongwe ambaye pia amewahi kujikita kwenye sekta zima ya siasa, akabahatika kupata udiwani huko Kigoma ambako asili yake iliko. Amefanyafanya sana kule udiwani Kigoma. Baada ya kumaliza miula yake yote, Baba Levo akarudi kwenye music akaishi nayo akaishi nayo, lakini ikampatia uandishi wa habari. Sasa hivi Baba Levo ni mwanahabari ambaye yuko katika moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania ambacho pia kinafanya vizuri, na yeye pia anawakilisha vizuri kabisa. Kiukweli ukimsikiliza ni mtu ambaye haboi, hasa akiwa kwenye kazi yake ya utangazaji, anaitendea haki kazi, inaonyesha alompa kazi hakubahatisha wala hakumuonea huruma. Mpenzi mtazamaji, Baba Levo ana cheo kingine cha uchawa. Pengine ukasikia uchawa ukashtuka kidogo kwamba huu uchawa unakuwaje? Huu uchawa mbona kama ni chawa mdudu nini? Hapana. Hii ni staili mpya mjini ambayo imeingia kusifia mtu na kukupa maokozi. Tunasema sifia uokote. So Baba Levo amekuwa akisifia na amekuwa akiokota, naye amekuwa proud kabisa juu ya hili swala la kuwa CHAWA, na akisema kabisa mimi niko proud kabisa na hili swala, siwezi kuona aibu kwa sababu mimi naokota na mimi ni mwanaume, so kazi inayoniingizia kipato lazima nisifie, lazima niheshimu. Mtu mzima Baba Levo leo alikuwa na mkutano wa wanahabari juu ya jambo lake ama juu ya jambo lao la tarehe 26 pale Mlimani City. Tarehe 26 Julai Mlimani City watakuwa na jambo lao la comedy inaitwa Ndoa Edition. Wametumia neno ndoa kwa ajili ya kubrand tu, lakini ni issue zima ya comedy ambayo itakuwa inahusiana na masuala mazima ya ndoa. Ana wasanii 7 ambao wataperform pale siku ya tarehe 26 juu ya jukwaa, lakini mtu atakayebeba show ni mtu mzima Said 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 Said. Ni comedian, ni mmoja ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana katika sekta zima ya stand up comedy, kwa sababu ana uandishi mzuri sana wa comedy na amekuwa akiwaandikia baadhi ya wasanii.
Wengi sana wa comedy hapa nchini Tanzania, na leo pia hilo swala ameliweka wazi kabisa na kuzungumza kwamba yeye huwa anawaandikia baadhi ya wasanii content za stand up comedy tofauti tofauti kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya kusaidiana kishikaji, lakini hajaanza kuokota ama kupata fedha kutokana na kuwaandikia, isipokuwa amekuwa akiwaandikia kishikaji. Na ukitazama anawaandikia wanafanya vizuri sana sasa hivi katika sekta nzima ya uandishi wa stand up comedy. Amemtaja mtu mzima kama John Master. Mtu mzima John Master ni comedian mzuri ambaye anafanya vizuri, ana muda mrefu katika game, lakini pia amesema amekuwa akimwandikia baadhi ya content, jambo ambalo ni zuri, kuandikiwa content, jambo ambalo ni zuri kama kwenye muziki kuandikiwa muziki. Nikamtaja mtu mwingine pia amemtaja Leonardo. Leonardo ni bonge la comedian, akili nyingi, uwezo mzuri wa kufikiri, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanapita kwenye mkono wa mtu mzima Said Said ambaye atakuwa pale siku ya tarehe 26 Mlimani City akiwakilisha, ameshikiana Baba Levo. Leo walikuwa na jambo lao Mlimani City. Miongoni mwa vitu alivyovizungumza Baba Levo baada ya kuulizwa na wanahabari, Baba Levo amezungumza juu ya ishu zima ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wake pale kwenye chombo cha habari, lakini pia uchawa wake Baba Levo amekuwa akiufanya sana sana katika upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, ndo amekuwa akimfanyia uchawa sana na amekuwa akikinga kifua kwamba yeye anamkubali Diamond Platnumz. Ilifika muda akasema bora afe mke wake Mama Ruby kulikoni kufa tajiri yake Diamond Platnumz. Sasa leo amezungumza kabisa wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz akifa, hii ni exclusive kabisa ameizungumza. Diamond Platnumz akifa, yeye Baba Levo atalia sana pengine kuliko mpenzi wake Diamond, kwa maana ZUCHU. Tunajua ZUCHU yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hivyo Baba Levo amesema akifa Diamond yeye atalia kuliko mpenzi wa Diamond ambaye ni ZUCHU. Mpenzi mtazamaji, pengine ili swala likakushtua na ukashtuka ukajiuliza inakuwaje huyo mtu. Hilo ni kuhakikishie amelizungumza mtu mzima Baba Levo, ni mapenzi aliyokuwa nayo kwa bosi wake, lakini pia kwa uchawa aliyokuwa nao mtu mzima Baba Levo. Mtazamaji, pengine naweza nikakuuliza na wewe hapo unaweza kutokea comment yako. Je, wewe unaye rafiki ama unaye bosi unayemkubali kwamba huyu pengine akikata moto akikata kamba mimi naweza nikalia kuliko ni hata mtu wa familia yake, pengine kuliko mke wake, ama pengine kuliko mzazi wake, ama pengine kuliko watoto wake. Kwa hiyo Baba Levo ameonyesha mapenzi hayo. Sijajua wewe mpenzi mtazamaji, hili swala wewe umelipokeaje? Sasa namna utakavyolipokea ni ku comment yako hapo ili tuone maswala kama haya ama kauli kama hizi Baba Levo kwa mtu ambaye ama na familia, je, ni sawa azungumze vitu kama hivi ama ni namna ya kuendelea kubrand biashara yake ambayo anaifanya? Lakini kwa sura ya muonekano amekuwa akimaanisha kabisa kwamba chochote kibaya ambacho kinaweza kumtokea bosi wake, yeye yuko fronti, yuko mbele kabisa, apigwe yeye risasi, lakini bosi wake abaki. Nafikiri pengine na wewe mtazamaji ofisini kwenu na kufanya kazi unampenda bosi wako katika viwango hivi. Mpenzi mtazamaji, kusubscribe ndo mchongo, kuturn on notification ndo unyama. Nikutakie siku njema.